Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu bado anazidi kuonesha mbwembwe za hapa na pale kuhakikisha kwamba yule ambaye tarehe 14 kinaenda kutokea kwacho anazidi kumweka vizuri na kutuhakikishia kwamba bwana, tusiwe na wasiwasi, tarehe 14 huyu mdada aidha anavishwa pete aidha anaolewa.
Yep. Sawa. Okay. Sawa.
Lakini Mama Dangote alisema kwamba wanavalishana tu pete, ndoa ni siku nyingine.
Pete. Siku nyingine.
Sasa Zuchu bwana anazidi bado kutufunulia mambo ili tuweze kuelewa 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 na kuelewa tena sana. Unaona bwana. Sasa siku ya jana bwana aliweza sio siku ya jana, siku ya leo ameweza kumpost hapa Diamond kwenye Insta story yake akiwa huko Marekani.
Okay. Sawa. Sawa, ameshafika.
Amesharudi.
Nimeona ameposti lozi yake yupo ndani ya gari. Sasa itakuwa imeshafika.
Sasa maanake tayari yuko hapa mjini.
Yep.
Unaona bwana. Sasa ameweza kumposti kule, alafu hakuandika chochote.
Sawa.
Hakuandika chochote.
Ila muone tu yani.
Ila muone kwamba bwana huyo mtu unamkubali sana.
Kashamzoea bosi eh? Hiyo ndio maana watu wanasema kwamba ukiwa bana ukianza kutembea na mfanyakazi wako manake anakuzoea eh? Unajua zamani kumposti posti zamani bosi alikuwa zamani ukimposti anaandika kwa adabu, bosi wewe ndo mentor wangu, wewe ndo kila kitu, wewe ndo njia yangu, wewe ndo kila umenifungulia milango.
Kwani kumposti ni shilingi ngapi?
Lakini sasa hivi anaposti hata kata kakopa.
Asisisiri na nili ili kiki iende vizuri, mahaba ndindindi.
Mapenzi mbashara. Kama unaosema kwamba Mondi akipagawa akivurugika akili wa kumtuliza ni Zuchu, maanake pia anakuwa na vimba. Zuchu asema yani bila mimi, akamwambia niko busy bana, mniache. Zuchu tunakuomba bana subiri maliza kazi zangu ndo utaenda kumbembeleza. Kwa hiyo maanake na kidogo anakuwa kanafurahia kwamba mimi ndo wa kumtuliza Mondi.
Wewe sasa kwamba sasa hivi unaweza kumuita Zuhura Nyange.
Kashaingia kwenye familia na sio Zula Kopa.
Sasa kwamba huyu kaka Diamond bwana ndiye mwenye ndo mwenye msanii mbaya Tanzania kwa sasa. Huyu kaka Diamond ndo mwenye msanii mbaya Tanzania kwa sasa.
Ndo mwenye mwanamke au ndo mwenye msanii.
Ndo mwenye msanii mbaya Tanzania kwa sasa. Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba mimi Zuchu akiolewa na Diamond na kunya mawe. Mondi ana type zake. Sio pisi mbovu kama Zuchu.
Mtaloga, yani mtaenda hadi kwa waganga mkaloge kwa sababu eti Zuchu asiolewe, lakini kama ameandikiwa kuolewa Zuchu ataolewa na watu wenye midomo wataongea, lakini kashapata bwana.
Mwijaku anasemaje? Zuchu au Diamond akioa. Sio tu kumuoa Zuchu, Diamond akioa. Hiyo tarehe 14. Mwijaku anamwambia mwandishi wa habari, njoo kwangu gonga geti. Navua nguo. Tunapanga tunaanzia wapi? Dar es Salaam hii yote. Nazunguka uchi. Akasema lakini sheria sina, nimekwambia mimi. Achana na sheria, nimekwambia mimi, njoo kwangu.
Atavua mimi. Sasa Mwijaku ashaahidi mno mara nyingi kuvua nguo sana. Shagaidi sana. Kwa maana yake ikishafikia siku yenyewe tukio likafanyika, anabadilisha sheria ya nchi hairuhusu. Nimegundua kuvua mbele ya watu na akili zako timamu.
Eti niguse uone. Niguse uone.
Unavua Jamhuri ya Muungano nataka kuchukulia sheria.
Niguse uone Jamhuri ya Muungano we. Umeingia saa kwamba kiki imebuma. Kwa saa kwamba kuona wamesema wapi au ni nyie na wambea wenu wakina Mange Kimambi. Zuchu katangaza show na siku bado tarehe kwamba na siku bado tarehe 14 na siku bado hadi tarehe 14 nyie tayari mko kwenye kuoana. Hapana bwana, Zuchu hajasema hivyo.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba mnajua kufanya biashara wewe na bosi wako kwamba mnajua kufanya biashara wewe na bosi wako sana. Yaani tamasha tu la show mpaka mfanye madrama, nonsense.
Unajua kufanya biashara. Muziki ni technique ya save jamani. Wanaofanya muziki, unajua wanaofanya muziki ni wengi. Na wanaofanya kitu fulani ni wengi. Yaani sasa wewe sisi tunakuwa tofauti, tunakuwaje tofauti na wale wengine? Kwa lazima ujitofautishe, unafanya kitu ambacho ni tofauti na wale wengine, wa kuongelee na wewe kwa engo ipi, vitu kama vile. Kwa hiyo kama ni msanii.
Diamond ana akili sana hata kuwa na ile redio yake. Maana yake kupitia ile Hata kama anafanya kiki na boost tu kule.
Yeah, moja kwa moja.
Asivi manake angekuwa anazipeleka kwenye redio.
Kwa nenda wapi? Yani unajua kuna kakiki DJ.
Bwana jamani, sasa hebu tutangazieni basi kwamba tunataka kuoana.
Kwa maana yake ni nini? Tunaona sana, lakini sasa hivi anaweza kusema kwamba nitatoa tamko. Diamond anaweza kufika hata tarehe 10 hivi akasema kesho kutwa nina tamko zito sana. Tukutane Wasafi FM mashamsham.
Maana yani media yake tu.
Na yeye si anaamua tu yani kujipangia tu, nataka nikaongee si nini. Akasema sasa bosi, unajua kidogo hali imekaa poa, haijakaa sawa.
Lakini asingekuwa nao maana yake kule angeomba akisema hiyo tarehe 10 hiyo kuna mtu.
Itakuwa afu hatuwezi kwa muda gani?
Kuna
Kwanza unaambia kwa muda gani? Kwa sababu kama ni labda utoe pesa hii na hii, sasa unakuwa sio shikaji. Kwa sababu ni ya kwake, anaweza kumwambia bosi, hem njoo tushtue kidogo hata Insta na YouTube kidogo pachangamke. Diamond akatangaza tukio zito.
Kwa sasa kwamba hii albamu inaenda mjini kama ndoa.
Albamu ya nani ya Mondi?
Eti inaenda mjini kama ndoa.
Kama ndoa. Mdogo mdogo.
Kwa sasa kwamba haki kwa wanaopenda vichekesho, okay. Kwa sasa kwamba au mama mwenye nyumba nini? Kwa sasa kwamba hapana, huyu anaitwa Zuhura Platnumz. Yeah, kwa sasa kwamba kwa kipi alichofanya labda mpaka tumuite Zuhura Nyange.
Zuchu kafanya nini cha kutuaminisha ni ye na Mondi
Lakini Zuhura vipi angejiita Zuchu Platnumz?
kipindi anaanza muziki au? Inge sound sana, inge sound sana.
Inge sound ya?
Unaona.
Huyu ni binti wa Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz naye pia msanii. Kwa hiyo jina lingekuwa zaidi kuliko hata Zuchu. Huenda kabisa. Sema tu ndio hivyo alisahau tu bwana Masoko, bwana mipango hakufikiria mbali.
Mikakati wa misoko akufikiria tu.
Kwa nini boss tusimweke Zuchu Platnumz? Unaona kama inaweza ika sound sana, yani akaenda mbali zaidi. Kwa ile alafu yuko chini ya Diamond Platnumz. Nani mdogo wake ni watu ungekuwa na kimataifa angefanya vizuri sana.
Kwa maana yake yule na angekuwa anaenda anasema it's a Zuchu Platnumz kama Diamond Platnumz.
Simba.
Tazama nini?
Mdogo wake huyu si dada.
Maana yake na huyu Zuchu naye Simba ga.
Kama
Simba
Simba Kong. Simba
Simba Simba huyu Simba girl.
Simba Jiki. Simba man. Simba girl. Sawa?
Tayari.
Inge sound sana kwa kweli. Zuchu Platnumz.
Wala tushirikishe na sisi zetu.
Tunatoa ushauri tumpe jina gani huyu msanii? Zuchu.
Mnaweza mkatufuata together online, mkatuweka karibu, si tukawa tunawasaidia.
Tunasaidia kutoa mawazo. Kwa pale alichukua tu ile ni Zuhura ile chu sasa siaga ni nini? Labda Zuchu. Labda kwa ukiunganisha labda ni majina fulani hivi hata Zuchu na ni nani, charming, honest, unique, ni nini, unique, vitu kama vile
Hiyo Zuchu anasema alikuwa anamuita shuleni, sijui alitoaga historia kama hiyo, kama alikuwaga ni kitu fulani hivi, yani kilianzia shuleni.
ya jina. Okay. Okay.
Yeah. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.